Yes.
Sawa sawa. Time ya heka heka ya leo.
Yes. Kwanza jana niliwaahidi kwamba nitaongea na watu wa Wizara ya Mambo ya Nje.
Yeah.
Kutaka kujua swala kama hili linavyotokea, linapotokea. Ile heka heka ya jana kwa mtu ambaye atakuwa labda pengine hajasikia, ni kuhusiana na swala la msichana wa kazi ambaye alikuwa anafanya kazi, msichana wa Kitanzania tuseme, ambaye alikuwa anafanya kazi Oman, kufariki. Na chanzo cha kifo chake inasemekana kwamba alisukumwa, kwa mujibu wa ndugu zake, kwamba alisukumwa na bosi wake kutoka juu mpaka chini, ikapelekea kupoteza maisha. Na lakini kwa taarifa ambazo zimekuja kutoka huko Oman kupitia ubalozini, ambazo taarifa walipewa ndugu, ni kwamba bosi wake, yani alipofika ubalozini katika kuhojiwa kwamba ilikuwaje, akadai kwamba yule msichana amejirusha mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nimefuatilia kutaka kujua swala kama hilo linafuatiliwa vipi kwa hapa nyumbani kwetu, labda haki inakuwa inaendaje, inatendekaje, maana kule ni mbali, kule wana serikali yao, wana vitu vyao, lakini mambo yanakuwaje katika ufuatiliaji wa hapa? Bado sijawapata wahusika kiukweli. Sijawapata wahusika, japo mhusika mmoja ambaye nimezungumza naye hakuwa msemaji, ambaye aliniambia taarifa zipo, swala hilo lipo na linafahamika. Lakini yuko mtu ambaye ningezungumza naye kwa upana kabisa akaweza kuniambia kwamba ikitokea kama hivyo ndugu anatakiwa wafanyaje mpaka kuhakikisha kwamba haki imetendeka.
Msemaji sasa wizara, taratibu zipi zinafuatiliwa?
Umenielewa eh? Kwa maana hiyo bado mimi naendelea kumvumilia. Naweza nikasema hivyo, naendelea kumvumilia, naendelea kumsubiri.
Mpaka tutakapoweza kupata taarifa.
Tutakapoweza kuwapata wakatueleza kwa kina kwamba ikishatokea swala kama hilo, maana swala la kifo kubwa, unajua tofauti na yale masuala mengine ambayo tulikuwa tunayapata, mtu anarudi tu anasema nilikuwa nanyanyasika, sijui sijalipwa pesa yangu, sijui sijafanywaje na vitu kama hivyo.
Lakini Gea, kama swala hili toka na mwendelezo kama hivyo unavyozungumza, jana nilipata mawasiliano ya ndugu, amini sio ndugu, rafiki.
Aha.
Kuna mdada ambaye yuko yeye anaishi Oman, ni yupo karibu sana na alikuwa ni rafiki wa marehemu, na akasema kwamba Jose bwana, naomba niongee na Gea kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinazungumzika, yani tuviweke sawa kama marafiki.
Ndio. Ah. Aha.
Kwa hiyo nilihisi labda swala hili limefanya nini, limekwisha. Kwa hiyo nitafanya utaratibu wa kuweza kukabidhi pia mawasiliano, unaweza labda kujua zaidi nini ambacho kiliweza kuendelea.
Sawa sawa. Kitu ambacho kilitokea.
Ya kilichotokea hapa.
Awe haja kugusia kitu chochote.
Hakunigusia kwa sababu nilikuwa tena sina hamu kwa sababu ya kuona hii swala mimi, ila video niliiona.
Ukajua kama tumeshamaliza eh? Aha. Video ipo kwani? Mimi video sijabahatika kuiona.
Video ipo. Video ipo. Niliiona mara moja tu. Lakini nikachukulia nikaona labda kitu sio yani sikufikiri kama ni Mtanzania au ni mtu ambaye pengine anaweza kupata habari zake nikazipata kwa ukaribu huu.
Sawa sawa. Basi lakini ukweli kwamba wameshazika leo. Jana walifika usiku na nini, lakini leo hii asubuhi wamefanya maziko.
Pole sana kwa familia.
Kwa hiyo Husna ashazikwa kijijini kwao huko Kondoa. Ila leo kuna heka heka nyingine ambayo imetokea Mbagala Kuu. Juzi nilikuwa Mbagala Kuu ambako nilienda, kuna tukio moja kiukweli la kusikitisha ambalo majirani wamejitahidi kufanya juhudi zao. Wananzengo, si unajua wananzengo akiamua la kwao, wamejitahidi kufanya juhudi zao zote ili kuweza kumgombania au kumpigania mtoto. Yaani mwenyewe ukimuuliza ana miaka mingapi hajui, kwa sababu hajawahi kupelekwa shule hata siku moja na babake mzazi.
Hajawahi?
Kwenda shule. Yuko mjini hapa Dar es Salaam.
Hajaandikishwa kabisa.
Kabisa, mtoto hajui kusoma, hajui kuandika.
Ana umri gani?
Ndo haijulikani. Ukimuuliza ana miaka mingapi hasemi, ila kwa kumkisia ajui, yani anasema sijui. Kwa kumkisia tu miaka 15, yani kama mkubwa amezidi 16, ni wa kiume. Huyo mtoto ashaye kwenda kujihusisha na panya road. Lakini kwa sababu tu huyo mtoto anaishi na babake mzazi, anaishi na mamake wa kambo. Huyo mtoto Husna analala nje. Unajua nje? Nje unakokujua wewe nje ndo anapolala huyo mtoto. Mtoto analala nje, bora basi alale nje sehemu ambayo hata imeezekwa, sehemu yani kama kazungusha matofari tu hivi. Lakini mtoto huyo mvua ikinyesha usiku ya kwake, kama atapita mtu mbaya usiku atakuwa wa kwake. Baba na mama wamelala ndani. Mtoto huyo hapewi chakula, hapewi maji ya kunywa. Hata akitaka kupewa maji ya kunywa, akitaka maji, mamake hampi, anamwambia kwamba hapigi mswaki. Umenielewa? Hapigi mswaki. Sasa wananzengo akawa wamenitoa pale kunipeleka kwanza, wakaniambia kabla ya yote twende ukaone hicho chumba anacholala huyo mtoto. Ukaone hapo eneo ambalo mtoto anapolala nje kwenye mchanga.
Anaishi na babake mzazi?
Ndo hilo bati unaloliona hilo. Saa ingine anasimama anachukua hilo bati anajikingiliza mvua. Ikiisha mvua basi ndo anarudi kulala. Sasa kuna mwanadamu gea anaishi namna hii?
Hata kama ukawa maskini vipi. Chumba hiki hapa na chumba hiki tumekijenga kwa msaada wetu. Umenielewa? Haya mabati huko kuna mbao zangu, kuna mabati ya mama huyu, Mama Gile huyu mwenye nyumba hii hapa. Tulimwombea msaada akampa mabati kusudi wawezeke wapate kujistiri, lakini sasa imekuwa sivyo. Mara wanamwambia hapa una ulisi, hapa upati kitu, nenda kajitegemee. Huyu Gea ni wa kujitegemea huyu mtoto. Hajasoma, hajui change, hajui chochote. Alipata wafadhili wa kumsomesha mara hizo mbili, lakini baba yake alikuja kutukana hapa matusi hatari ya Mungu. Tukamtafutia kazi huyu mama, akamchukua akampeleka Mbeya huyu. Kafanya kazi, hela zake alirudi nazo 200,000 na ngapi zilikuwa? Kazichukua akamnunulia baba mtu, kamnunulia mkewe simu. Hela hiyo hiyo ya mtoto huyo alofanya kazi. Hela hiyo hiyo akakata nauli kumpandisha huyo mtoto kumpeleka kijijini kwa bibi yake, kwa madai kwamba hapa atamharibia ndoa yake. Zilizobaki zote kazichukua. Na sisi roho inatuuma, tulikuwa tunamkusanyisha mchanga huyu mtoto, anabeba kule na wenzio wanamsaidia, wapo vijana vijana wanamsaidia, wanaleta huku ili mradi wapate pa kulala, kumbe sivyo.
Sasa sisi majirani tukitokea kumsaidia huyu, mitusi tunamiminiwa, kufuru amani. Matusi ya kufa mtu. Ila tunavaa tu.
Lakini tupo
Lakini sasa safari ndo tumeshindwa, tumeamua kumpeleka huko serikalini.
Umenielewa? Pamoja na msaada ambao majirani huwa wanaofanya kumsaidia huyo mtoto, aidha kumpa chakula.
Ngoja, ana ndugu zake wengine?
Huyo mtoto yuko yeye mwenyewe.
Huyo mama yake ambao hana watoto?
Ana watoto wake mwenyewe ambao anakaa nao na analala nao kwenye hicho chumba kimoja. Na ana mdogo wake ambaye analala naye humo ndani, lakini huyu mtoto wa kambo ndo anamlaza nje.
Ndo anamlaza nje. Na wao wana chumba kimoja.
Chumba kimoja.
Na mumewe yuko humo?
Yupo humo, babake mzazi mtoto.
Babake mzazi mtoto pamoja na wadogo zake.
Wadogo wa mke.
Ndio wadogo wa mke.
Ehe, na mtoto wake. Wanalala chumbani, lakini mtoto analala wapi?
Nje.
Nje. Umepaona nje, nimekuonyesha kwenye picha.
Nimepaona matofali tu yamepangwa pangwa.
Ehe, hata ukienda kwenye Gea Habibu utaona hicho chumba ambacho analala huyu mtoto. Lakini ndio hivyo, kikubwa majirani wanalalamikia pamoja na msaada wote wanaofanya, matusi. Wanatukana.
Msaada tunaofanya
Msaada tunaofanya hivi kwa sababu gani? Mpaka sisi tunatukanywa namna hii, tumechoka.
Alishajiunga kwenye Panyarodi mwenyewe ukimuuliza. Alijiunga kwenye Panyarodi kwa sababu ya nini? Ya matatizo ya babake haya. Mwishowe baadaye anasema baada ya kuuliwa mkubwa wao wa Panyarodi ndo akaamua kuacha. Lakini bila kuuliwa ungekuta mpaka sasa hivi ni Panyarodi.
Hata kwenye maunga naye angetolewa huyu.
Mpaka kwenye
Kwenye Panyarodi ulishawahi kuingia?
Nilikuwepo. Nilikuwepo.
Sasa ataachaje na
Ngoja ngoja tumsikilize. Ehe, ulikuwa unaendaga huko?
Leo tunafanyaga matukio.
Matukio gani mlikuwa mnafanya?
Kama hivyo mtu dukani, mtu kama hatuna hela tunaingia madukani tunatia vurugu vurugu. Tukipata 3,000 4,000, lakini hela nyingi alikuwa anachukua mkubwa.
Na huyu mtoto Gea tulimsema, uzuri wa huyu mtoto ukimuita kukaa naye chini ukimwambia hiki na hiki acha, anasikia. Kwa hiyo ni muelewa. Umenielewa? Tulivyomwambia tatizo hilo, unapofanya hivyo utapata hivi na hivi, akaacha. Kaacha kabisa. Akasema tu mimi nilikuwa sijui, kaacha. Na juzi hapa tumechambana naye, sio mchezo. Ungekuja juzi hapa ilikuwa eka eka. Tulifunga mtaa, tulichamba hatari ya Mungu. Amesimama hapo na mke wake kajifungia ndani. Tokeni hawatoki. Kwa sababu anatutukana. Mige inaniuma, mimi siwezi kukulishia mtoto wako ulozaa wewe alafu wewe unitukane bila sababu yoyote. Kwa sababu yeye tena anamwambiaje? Leo kamtuma. Kaambia babangu yuko fiti. Haki za binadamu achukue sheria kwa huyu mwanadamu. Na huyu ni mtoto. Hajui umri wake, hajui 1 wala 2 wala 11. Hajasoma, babake amekataa. Amekuja ametafutiwa wadhamini, wamemfuata wamchukua wakamsomesha. Kuna mchungaji mmoja huko Morogoro. Baba yake alitukana usiku kucha. Kabidi yule baba amrudishe.
Hali chache
kabisa kutoka Tigo ndio ambayo imeleta heka heka ya huyo mtoto. Lakini kitu kikubwa na kizuri Husna, majirani walienda polisi. Majirani walipokwenda polisi, wazazi wakaitwa. Katika mazungumzo yao wakapelekwa ustawi wa jamii. Kwa ustawi wa jamii walipofika na yule mtoto, kwa hiyo wakaambiwa baba na mama mawili, aidha mfunguliwe mashtaka mwekwe ndani kwa kosa la tuseme kama kumtelekeza mtoto, kutompa mahitaji muhimu ya mtoto. Unajua mtoto ana haki zake.
Hivi kula anakula kweli?
Hali. Yaani chakula kupewa apewe na majirani. Na hao majirani wakimpa chakula yule mtoto pamoja na kulala nje, ashapewa godoro. Baba na mama wamelichonga. Ashapewa chandarua na majirani. Baba na mama wamechukua, ashapewa mkeka.
Baba na mama wafanya nini? Wamechukua. Mpaka majirani wana sasa tunashindwa. Wanamtakia mtoto, wanataka aweje?
Na wao akina baba jamani. Baba yake mzazi kabisa.
Baba yake mzazi kabisa.
Anaambia atamvunjia ndoa yake. Yaani atamvunjia
Sasa chumba kimoja. Labda anaona yule mtoto analalaje sasa mle ndani kwenye chumba kimoja.
Lakini mbona kuna wengine? Sasa kuna mdogo wake mwanamke.
Ndio, halafu mimi nikawaambia angekuwa mtoto wake huyu mvulana wa kumzaa angemlaza nje. Au kwa vile anaona mtoto wa mwenzake. Watu si wanaishi kwenye vyumba vimoja jamani, kuna namna wanafanya.
Ndio, ndio maana kuna watu wanaishi nao wengine. Sasa anaishi na mdogo wake, ana wanawe, wanalala chumba kimoja.
Ndio, mtoto wanakuja wanalala chumbani na wanaondoka, lakini huyu tu ndo anafanya hiyo kazi ya kumnani, ya kumlaza nje.
No.
Nakuomba tushuke ukaone anapolala. Yaani hivi tena upige na picha, upeleke huko nilipokuambia upeleke. Waone kama kuna banda la mbwa pembeni, utafananisha na anapolala huyu mtoto, banda la mbwa zuri. Umenielewa? Analala chini hapa kwenye vumbi. Chini chini kabisa. Tulitoa mkeka. Mkeka wamemnyang'anya. Mama huyu alitoa godoro. Godoro wakalichoma moto tukaliwahi, wakamnyang'anya. Huyu mama alitoa neti, wamemnyang'anya. Yaani kila kitu tunachofanya wanamnyang'anya. Sasa hatuelewi wao wana nia gani na huyu mtoto. Mwisho juzi mama yake anamwambia sikupendi kutoka moyoni, nitakuwekea hata sumu. Huyu anakuja anatushtaki sisi. Ni mama wa kambo tu, kwa sababu huyu mama yake wa kambo kuishi naye huyu ni wa pili. Wa kwanza alikuwepo na ndo aliwalea mpaka wakafika fika makamo. Wakashindana na mwanaume, naona wakafanyeje? Wakaondoka. Yule akaondoka na mtoto wake wa kike akamwacha huyo.
Lakini huyo alikuwa hana.
Huyo alikuwa hana shida. Hasa alivyoingia huyu Makonde wa pili, hapana mchezo.
Upo.
Nipo.
Kwa maana hiyo baada ya kupelekwa ustawi wa jamii na polisi kuambia kwamba mnafunguliwa mashtaka mnaekwa ndani, tangu juzi sasa mtoto analala ndani. Nimepiga simu leo. Vipi?
Kwa hiyo kumbe wamefika huko. Nataka kujua sasa huko vipi swala limefika.
Wameenda, baba na mama walikuwa wanataka kuwekwa ndani kufunguliwa mashtaka kwa sababu ya hili.
Wananchi ndio wamekwenda kulalamika, majirani hao.
Nyie cha kufanya nendeni ustawi, polisi, yani hakikisheni mtoto haki yake inafanya nini? Inapatikana. Analala ndani siku mbili hizi. Sasa hatujui
Kama itadumu
Kwa mwendelezo
au itakuwa vipi. Mtoto hajui mamake alipo, mamake mzazi.
Na nimetaka kuuliza hilo. Mamake yuko wapi mtoto?
Anasema mamangu yuko Masasi lakini hajui sehemu gani.
Baba anajua mamake alipo.
Ndio hapo, lakini ndio hapelekwi. Anasema nishe kuishi na mamangu mdogo, babangu akasema ananitaka, nikarudishwa. Nikaja hapa. Sasa mtoto mpaka aliamua kwenda kujiunga na Panya Road.
Hatari.
Ndio maana wale waliokuwa kwenye Panya Road wale wana sababu nyingi wale.
Kabisa. Kama hivyo mtoto analala nje. Si anaweza kaondoka tu akaenda kokote usiku.
Ndio.
Na ndio maana nakumbuka katika kumbukumbu zangu, kama mtakumbuka, Kamanda Sirro aliwahi kuzungumza hiyo sasa hivi.
Hana amani, hana furaha.
Hizi kesi za Panya Road, watoto chini ya umri wa miaka 18 sijui na mzazi pia.
Wadogo wadogo
Kwa sababu changamoto inaanzia nyumbani.
Mtoto humpi chakula.
Yani huko ndipo napoanzia. Mimi nitashangaa sana siku moja timkute mwanangu ni Panya Road. Nadhani nitakuwa nimeanza kutoa mimi taarifa polisi kabla ya yeye.
Mtoto miaka 15.
Na anaanza vipi? Kwa sababu unaanza kupinda taratibu, anapinda taratibu, anapinda taratibu mpaka anaanza kupata ujasiri na ushujaa. Alafu angalia na hivi vitu lazima apate connection, anakwenda kucheza na kina nani? Anazunguka na wakina nani? Maana mtoto yuko free sana, yuko huru. Mpaka anakutana na wakali wa hizi kazi.
Kabisa. Sasa analala nje. Musa analala nje hali.
Sasa unaona vitu kama Kwa hiyo polisi wakafanyaje?
Wakataka kuweka ndani, lakini walichoambiwa sasa mtoto lazima apewe chakula, mtoto alale ndani. Hebu niambie, polisi inakwambia wewe mzazi.
Ndio hiyo nimetaka kusema. Polisi sasa inamwambia baba, inamkumbusha jukumu lake.
Huyu bwana ale.
Usna.
Wekeni pazia katikati.
Ni polisi ama ni ustawi?
Ndio wote, tunajua pale kuna dawati.
Amepeleka ustawi. Sasa watu ustawi nao wangemshtaki.
Ila pia watu ustawi wamekosea.
Watu ustawi
Yaani
labda wana taratibu zao.
kwa sababu unajua kama hivyo huyo si mtoto huyo bado ni mtoto.
Mtoto
Kimsingi ana haki zake za kimsingi kama hivyo kupata kula, kupata kulelewa vizuri, kama haki za kimsingi wanazivunja. Kuna haja sasa ya mambo tusiishie tu kwenye meza. Wanashughulikia watu kama hao wao mfano.
Lakini pia kuanza kulala ndani, kuanza kulala ndani yule mtoto siku mbili hizi. Hata pia ustawi pia wamekosea. Yaani wale wazazi pia wanatakiwa wao wanao hata siku 3 au siku 5 wangelala pale nje
mtoto
Sasa wale
wazazi nje ili yule mtoto.
Eneo gani wapo hao?
Ndio maana hauko ustawi juzi.
Mbagala tungewatupa pale Kilwa Road.
Kabisa, wameambiwa kama vipi waweke pazia katikati kwa sababu mtoto ana miaka 15. Kama wanaona ni mkubwa basi wajizuie na pazia. Kwani wangapi wana chumba kimoja na wanalea watoto wao?
Sio haina taja ya kuweka pazia. Kwani simpange utaratibu mwingine na muda mwingine. Sasa ishafikia hapo Twangala. Kwa hiyo kinachofikia hapo kwa sababu inakuwa ni hatua ya juu na hatua kuu.
Inabidi sasa ustawi washikilie sasa.
Na waangalie. Je, nyie ambao mmeenda kukaa kwenye banda la nje hapo kwa muda wa siku 5, mmejisikiaje hiyo hali?
Mmeonaje baridi, mmeonaje
Lakini Josemara, kwa mawazo yako yale ulosema kwamba ustawi wangewachukua baba na mama walale nje, umewaza vizuri, lakini kasema na ndio maana hauko ustawi wewe.
Sasa nafikiri yeye kama yeye
tatizo yani watu wa kule
huwezi jua wana taratibu zao. Kuna kitu kinaitwa onyo, pengine taarifa imeshatufikia, unatakiwa usifanye hivi. Japo ukiangalia pia kumkanya baba eti usiache kumpa chakula mtoto wako, jamani.
Eti hiyo nao wajibu wa polisi huo.
Yaani baba anaambiwa kwamba ole wako usimpe chakula mtoto wako.
Ustawi wajibu wao kweli huo jamani.
Ole wako mwanao alale nje.
Yani huyo ndio angelikuwa amefika
inabidi baba inafu akina baba hawa wana matatizo sana. Hivi unajua Gea, pamoja na hayo ngoja tuwakandie pia hawa. Kwa sababu wakina baba, ngoja nikwambie. Huyu mtoto kulala nje, mama kambo, baba
subiri.
Huyo baba huyo.
Gea.
Yaani huyo baba ni mbulula yeye mwenyewe.
Wanaume wana tatizo hili. Subiri nikwambie Gea.
Mwanaume.
Mwanamke anapoolewa na mwanaume mwingine, unataka kuniambia mtoto wake anayekwenda naye ananyanyasika namna ile? Lakini wakina baba wanakuwa hivi, yani wanazidiwa sana.
Narudi tena
akishaoa yule mke mwingine, mke anakuwa na mamlaka hadi kwa mtoto wake, na baba anasahau kama ni kizazi chake, unajua?
Mtoto haruhusiwi kushtaki kwa baba kwamba baba mimi kuna hichi na hichi mama ananifanyia. Kuna watoto yani haruhusiwi, baba anamsikiliza mama kupita kiasi.
Sasa
na kuna baba mwingine akija akiambiwa leo mwanao kafanya hivi, anaweza kumtandika mwanae kweli kweli.
Wanakuwa wamefikwa.
Sijui niwatafutie jina gani zuri.
Wenzenu hatuwezi hayo mambo.
Wewe jina zuri, nenda kashauriana na mumeo la kutafutia sisi. Rudi kule kashauriana na mzee nani, mnatupatia jina gani sisi? Alafu unajibu
Kwa sababu huko kote tunaenda Gea ustawi na nini na nini tunakwenda ndio, lakini nyinyi wakina baba mna haja kujiangalia sana kabisa. Ile ni damu yako kabisa, yule ni mtoto wako. Angalia mama anavyo.
Mbona unamtolea macho Josemara, kwani linamhusu hili?
Anawakilisha wanaume.
Huyo watoto wake wako shule.
Subiri.
Sasa uwezo kumtumia kama baba, huyo ni mzazi mbulula.
Ngoja nikwambie.
Sasa uwezo kumtumia eti huyu.
Tulia.
Ushampa jina.
Namzungumzia mwanaume mwenzenu. Au sio mwanaume mwenzenu yule baba? Ah, sio mwanaume mwenzenu huyo baba, sio mwanaume mwenzenu.
Yule mahaba yamemzidi.
Huyo baba sio mwanaume mwenzenu.
Hawezi kuwa mwanaume, mwanaume gani asiyetimiza majukumu yake?
Huyu kukiwa kuna mfano mwanaume kafanya jambo zuri, atakwambia mwanaume mwenzetu. Unajua
baba inabidi atende miujiza. Naomba nikwambie baba sifa ya mwanaume inabidi ujue kila kitu, uwe fundi umeme wewe,
Yule bwana gani alokuja hapa anayetembea hapa hadi Mbeya na miguu yule tuliongea naye. Nani yule tuliongea naye juzi hapa? Musa kajipendekeza. Mwendesha baskeli.
Kiasi gani
Anasema mwanaume mwenzetu huyu, mwanaume mwenzetu. Sasa huyu mnamkataje kwa mwanaume mwenzetu?
Huyu
Baba gani unashirikiana na mkeo mwanao kulala nje?
Mimi ndo nashangaa.
Wewe mwanaume
kina baba jamani.
Baba alizonazo. Kwanza hawezi kupenda, baba baba hawezi apende, nasema.
hawezi kupenda,
Awe uwezo wa kupenda kwa watoto na familia. Baba awe fundi umeme, baba awe na uhusiano mzuri na watu wa DAWASCO pindi maji yanapokatwa. Lakini pia baba huyu aweze kupika, baba huyu aweze kuwa anatoa zawadi za hapa na pale, baba ahakikishe watoto wanakwenda shule, baba alipe kodi ya nyumba mwaka mzima hata kama anapata huyo ndio baba.
Sasa mababa wenzako, Mababa wengine kama mabubu kwenye nyumba zao.
Baba mtenda miujiza.
Sasa huyo sio baba.
Baba hawezi kubadilisha babu.
Umenielewa vizuri?
Baba kitasa kimeharibika hawezi kujenga.
Ni huyo ni sasa baba mwenye uwezo kwa
Eh.
Umenielewa? Huyo sio baba.
Basi hiyo ndo habari ya mwanaume mwenzenu. Wanaume mna haja ya kukaa na kutafakari.
Ila Gea rudi tena kule uangalie, je, baada ya mtoto kurudi sasa kulala ndani, pazia limehusika katika?
Inabidi huu mpango.
Wameshauriwa weke pazia.
Mimi naitwa Daho.
Mimi naitwa Gea Habibu.